Karibu mtazamaji wa TBC popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha TUVUKE mahususi kabisa katika mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa 2020 hapo itakapofika tarehe 28 Oktoba. Na leo niko mtaani katika soko la Sabasaba, najiunga na vijana wa Kitanzania hapa ambao watakuwa wanafuatilia kipindi maalum kabisa hiki cha TUVUKE ambacho kitakuwa kinaendeshwa na Shabani Kisu. Tutafuatilia mjadala huo na baadaye basi watatueleza ni kitu gani walichokipata kupitia kile kipindi cha TUVUKE. Basi Shabani Kisu, ulingo ni wako, nami nikae na vijana hapa tuendelee kufuatilia kipindi hiki. Karibu Shabani Kisu.
Asante sana Victoria Patrick, nimekupata vizuri na tunaendelea na kipindi chetu cha TUVUKE. TUVUKE vipi? Tunataka tuvuke salama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 28 ya Oktoba mwaka huu 2020. Na hivi sasa kama unavyofahamu Mtanzania, vyama vya siasa viko katika heka heka kubwa kweli kweli ya kunadi sera, kunadi ilani zao kwa Watanzania, kwa wapiga kura, ili hatimaye waweze kufanya maamuzi sahihi. Mimi ni Shaban Kisu na leo katika kipindi cha TUVUKE tupo na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi ambaye pia ni msemaji wa jeshi hilo la polisi. Huyu ni Bwana David Misime. Lakini pia tuko na Bwana Elirehema Msuya, yeye ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dodoma. Viongozi wa dini wameunda jumuiya hii ya maridhiano na kubwa zaidi wanaloangalia ni umoja, amani na mshikamano wa Tanzania. Lakini mbali na viongozi hao ambao tutakuwa nao katika mazungumzo haya, tupo na wadau mbalimbali, wananchi wa kawaida ambao nao wanashiriki. Mimi ni Shaban Kisu, karibu katika kipindi hiki. Na kubwa zaidi kama nilivyozungumza, tunazungumza swala zima la amani na usalama. Labda kabla ya kuwapa viongozi wetu, ningependa kutambua hivi tunapozungumza amani tuna maana ya nini? Ningepata huko ningefurahi zaidi. Amani, nini maana ya amani kwa ufahamu wetu haraka haraka tu? Karibu jitambulishe, alafu tupe unafahamu nini maana ya amani na usalama.
Mimi naitwa James Yuna. Kwa upande wangu amani naweza nikaizungumzia ni ule uhuru ambao anaupata mwanadamu kwa kufanya shughuli zake bila hofu ya aina yoyote, kufanya shughuli zote bila hofu ya jambo lolote ambalo linaweza likatokea. Kwa mfano, anaweza kwenda kuabudu kwa uhuru, anaenda kufanya kazi kwa uhuru, anasafiri kwa uhuru na kusiwepo na jambo lolote lile ambalo anaweza akalihofu kwa namna yoyote. Na ndio tafsiri halisi ambayo mimi naweza nikasema amani.
Asante, asante, umetuongoza vyema. Kuna mwingine anayetaka kuzungumzia amani maana yake nini? Mama hapo naona yuko tayari. Naam, karibu.
Asante sana. Naitwa Irene Sawe, ni mwananchi wa Dodoma. Tunapozungumzia swala la amani, mimi kwa tafsiri ya haraka haraka au uelewa wangu ni hali ya kuwa na utulivu katika jamii, na utulivu huo unawawezesha wananchi au wanajamii kufanya shughuli zao wakiwa na hali ya kujiamini, na inafanya wanaweza kupata maendeleo kwa urahisi. Lakini kukiwa hakuna amani, ule utulivu unakuwa haupo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inawafanya wananchi wanakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo utulivu ukiwa haupo, tunapata changamoto.
Asante, asante sana. Asante. Kabla naam, kwa kumalizia hapa, amani.
Kwa majina naitwa Ahidi Jairos Sinene, mdau wa maendeleo Dodoma. Niongezee, maana imeshatolewa, lakini neno amani ni msuko wa mambo mengi yenye furaha, yenye utulivu ndani yake, yenye imani, kuaminiana, uvumilivu, kuvumiliana. Kuna msuko wa vitu vingi ambavyo tunahitaji kama binadamu kuvumiliana ili tuwe na tukamilishe lile jambo ambalo tunahitaji tulipate. Ndio tafsiri halisi ya amani.
Sawa sawa, nashukuru. Tunaweza tukampigia makofi na wale wengine wote kwa kutupa tafsiri. Na sasa tuende kwa kiongozi wetu wa dini Bwana Elirehema Msuya. Waislamu wana salamu ambayo salamu alaikum, ukiwauliza wanasema amani iwe juu yako, lakini pia hata kanisani ukienda unasema amani ya Bwana iwe juu yako. Bado amani inatajwa vile vile. Kwenu nyinyi watu wa dini, amani mtuongoze ni nini?
Sisi kwanza, ukisikia salamu ambayo tunaitumia kwa sasa, ambako haibagui dini wala kabila wala huyu ni mtu wa wapi, lakini dini zote na madhehebu yote tumewekwa katika kapu moja, kapu la amani ambalo lina jina la Jumuiya ya Maridhiano Tanzania.
Sisi salamu yetu tunasema Tanzania ni yetu. Mnaitikia amani kwanza. Tanzania ni yetu.
Amani kwanza.
Kwa hiyo salamu yetu inaondoa tofauti ya hizi dini zetu. Tunakuwa tuna salamu moja ambayo dhumuni yake ni kuleta amani. Kwa hiyo haijalishi huyu ni mpagani, huyu ni mila, huyu ni chifu, huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Wote tunahitaji amani. Linapotokea tatizo katika jamii, hautamuuliza mtu wewe ni dini gani, ila kila mmoja utaona atakimbilia, anaingia uvunguni, ataingia, na atakayeweza kwenda kupanda juu ya mti atapanda juu ya mti. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kupata amani ili aweze kufanya shughuli ambazo ziko katika jamii yetu ambayo inahusika katika shughuli za kila siku.
Asante sana kiongozi wetu wa kidini. Hebu sasa na tumsikilize. Hawa ndio walinzi sasa wa amani wanaosimamia usalama wa raia na mali zao. Kamanda Misime, hebu nawe tuongoze. Nyinyi sasa mnaosimamia mambo haya.
Kwanza nishukuru ndugu Shaban Kisu kwa kutualika kwenye kipindi hiki ambacho naamini lengo lake kubwa ni kuelimisha Watanzania hasa hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba. Walivyotoa tafsiri ya amani, kwanza wametoa tafsiri ambayo hata mtu wa kawaida anaweza kaielewa. Na sisi jeshi la polisi tunasema kunapo neno amani, maana yake ni ile ya watu kutokuwa na hofu ya kuwa na uhalifu au matishio ya kiusalama. Na ndiyo maana hata waliofanya utafiti wakaitaja nchi yetu ni ina amani katika ukanda huu wa Afrika ni ya kwanza, lakini ya tano Afrika na dunia nafikiri 52. Waliangalia vitu hivyo kwamba hakuna hofu ya matishio ya kiusalama. Mtu anaweza akalala akaamka akawa na uhakika wa kushiriki shughuli zake za maendeleo, ya kushiriki shughuli zake za dini, watoto wakaenda shuleni bila kuwa na hofu yoyote kwamba nikienda sitarudi. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi ndio hivyo kwamba hakuna ile hofu ya kwamba kuna matishio ya kiusalama, kuna kuvamiwa, kuna amani ya watu kujadiliana mambo. Utamaduni wa Kitanzania wanajadiliana, wanabishana, lakini hawafarakani. Hiyo ndio amani yenyewe. Lakini kwetu si polisi, sisi tunachukulia kuwa na amani kwamba matishio yale makubwa ya kiusalama hakuna. Watu wanaweza akawekeza na wakawa na uhakika na mitaji yao haiwezi kuporwa na mtu yoyote, haiwezi kuingiliwa na majambazi, haiwezi kuletwa na vurugu labda za kisiasa. Sasa hiyo ndio amani ambayo sisi polisi tunaweza kutoa tafsiri rahisi ambayo mtu wa kawaida anaweza kaelewa. Kwa sababu neno amani na tafsiri pana sana. Sasa kwa ile Mtanzania wa kawaida ambaye ndio mlengwa wetu namba moja, kwa tafsiri ambayo wametoa wadau na hiyo niliyoongezea, inaweza ikaelezea neno amani ni kitu gani.
Tuwapongeze kwa makofi mengi viongozi wetu. Hakika sasa tumepata tafsiri pana zaidi ya amani kama mlivyozungumza wadau, lakini pia kiongozi wetu wa dini na kiongozi wetu kutoka jeshi la polisi. Sasa wote tunafahamu kwamba taifa letu mwaka huu linaingia katika uchaguzi mkuu, na hivi sasa tuko katika hatua ya kampeni. Vyama mbalimbali vinaendelea kunadi ilani, kunadi na sera zao. Katika kipindi hiki cha kampeni ni mikusanyiko ya watu, tena wanakuwa idadi inaweza kuwa kubwa zaidi. Je, kuna mambo yanaweza yakafanyika wakati huu yakatupelekea katika hali ambayo amani yetu ikatetereka? Tuanze na huku.
Ni kweli kuna mambo mengi yanaweza yakatokea wakati huu, na kuna viashiria ambavyo vinaweza kupelekea amani yetu ikavunjika, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wanasiasa pamoja na wagombea kuhubiri chuki kwa watu, kupandikiza chuki. Chuki hiyo ikikorea sana mioyoni mwa watu wanaohubiriwa na wanaomwamini mgombea, wanaweza kupelekea kuwaza jambo lingine ambalo linaweza kuvunja amani, kwa sababu wanaweza kutengeneza chuki na kuchukia baadhi ya watu badala ya kusimama na kunadi sera ambazo unataka uwaambie wananchi wako kupitia kile kitabu cha ilani ya uchaguzi.
Ilani.
Umeandaa mambo yako mazuri, umewaandaa watu wako watafanya nini, utawafanyia nini baada ya kuwa umechaguliwa. Badala yake sasa unasimama na kuzungumza habari ya chuki, kutengeneza mambo ambayo hayawaunganishi watu, yanawagawa moja kwa moja. Hivyo ni viashiria vya moja kwa moja, kwa sababu mambo unaweza ukayasema na yakatekelezwa na wafuasi wako Ni rahisi amani kupotea, ni rahisi watu wakafanya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na matarajio yako, na unaweza ukajaribu, kama unajaribu kidogo ukafanya, lakini matokeo yake yanaweza kikafanywa kwa ukubwa wa ajabu, hata wewe mwenyewe ukashangaa na ukajutia kuwepo. Tumeshuhudia nchi yetu imekuwa ikinukuliwa na mataifa mengi sana kwa kama ni sehemu ya amani, na mataifa mengi yametamani kuja kujifunza kwetu, kuona sisi tunaendeshaje siasa zetu, tunaishije maisha yetu, tunayafanyaje. Lakini kama watu watahubiri chuki, wakazungumza mambo ambayo yanawagawa watu, hayawaunganishi tena, basi ni rahisi amani hii kupotea, na ni rahisi na sisi kuingia katika historia ya kusemwa vibaya. Ni nchi ambayo itapoteza kabisa sifa yake ya kuwa na amani. Kwa sasa tuna amani njema, tuna amani, tumetulia, tunafanya mambo yetu kwa utulivu. Kama kamanda alivyosema, ni kweli utaamka asubuhi vizuri, utaenda kanisani, utafanya shughuli zako vizuri bila hofu ya namna yoyote. Iwapo kama kundi limetengenezwa katika mazingira ya kugawanyika, basi ni rahisi kwenda tofauti na
Asante, asante. Tusikie mchango mwingine hapa. Naam, karibu.
Mimi naitwa Lei Kajimbwa, mkazi wa Airport Dodoma. Mimi na imani ni kwamba naomba wagombea wote, ni wanaogombea ngazi za urais, ngazi za ubunge, ngazi za udiwani, tuache ni kauli za vitisho, kama kauli ambazo tunatoa, tuache kauli za vitisho. Tuende salama. Jeshi la polisi liko salama kwa ajili ya kutulinda sisi. Kwa hiyo tunapofanya fujo, ina maana wenyewe lazima watafanya, baadaye tutakuja kuwalaumu. Kwa hiyo yani tunaomba kwamba Tanzania tuingie kwenye uchaguzi Oktoba 28, tuingie kwenye uchaguzi salama salimini, na nina imani na jeshi la polisi ni kwamba watakuwa nao kamili salama salimini. Tusipende kila inapofika wakati wa uchaguzi tunaanza kulaumu jeshi la polisi, sababu jeshi la polisi huwa wanatumia nafasi yao pale panapovunjika amani, na sisi tunahitaji amani. Kwa hiyo kama tunahitaji amani, tukiambiwa bwana kaa kule kaa kule, sasa tukianza kubishana lazima ni wao watumie nguvu yao. Kwa hiyo mimi na imani kabisa tarehe 28 Oktoba tutaingia kwenye uchaguzi salama salimini.
Nikushukuru, asante. Kuna mwingine? Naam. Haya, tusikie kutoka kwa mdau hapo. Naam, karibu.
Kampeni zimezinduliwa. Wananchi wote wagombea kama namba yao ilivyo tulivyoiona. Kama unahitaji usivunje amani unaposhuhudia mikutano yote ya kampeni kwenda kusikiliza sera za wagombea, basi tuwe na staha na sisi wenyewe, kwa sababu utakapoonyesha ushabiki kwenye siasa ambayo sio chama chako, maana hatuko kwenye vyama, tunahitaji sera za mgombea walioidhinishwa, waliopitishwa, ili tusikilize sera ambayo kila mwananchi ataielewa, na siku ya mwisho ya kwenda kupiga kura ataenda kuchagua mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo sisi wenyewe wapiga kura ambao tuna sifa ya kupiga kura, basi tuwe na staha, ndio tuwe wa kwanza kuilinda amani, kwa sababu ukienda kusababisha fujo kwenye mkutano ambao sio chama chako au hujampenda mgombea ukaanzisha pale, ndo tayari vurugu inaanza, amani inatoweka. Asante sana kwa hilo.
Sawa, tunakushukuru. Kabla hatujaja meza kuu, naam, huku kuna haya hapo hapo jirani yako, kwa haraka haraka tunakuja huko.
Asante, naitwa Godwin Kilindu, ni mpiga picha mkazi wa Dodoma. Amani ni kitu cha msingi sana kipindi hichi tunapoelekea uchaguzi mkuu. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuhusia ni kwamba viongozi kwanza ndio tunaotakiwa tuwe namba moja kwa ajili ya kuongoza mashabiki wetu au wanachama wetu kwa ajili ya kulinda amani ya taifa. Kwamba kiongozi ndiye unaelekeza njia ya kwamba ni wapi tunapita ili kufikia malengo ya kuvuka katika hiki kipindi cha uchaguzi. Kwa tuwe namba moja ili kueleza watu ni namna gani tunatakiwa kuvuka katika njia iliyo salama kufikia mpaka itakapokamilika huu uchaguzi mkuu. Jambo la pili, ushabiki wa vyama. Ikiwa wewe ni mwanachama wa chama chochote kile, ni bora kucontrol hisia zako, usizionyeshe upande mwingine ambao utakuja kuharibu amani. Mfano kwamba mwaka 2015 baadhi ya maeneo hapa Dodoma kuna mtu aliuawa. Aliuawa kwa sababu gani? Ilikuwa ni mkutano wa chama kingine na yeye akawa ni chama kingine, akavaa sare za kile chama chake akaenda kupita eneo lile nini la mkutano, ikasababisha ugomvi na kupelekea kifo. Hilo ni jambo la nini la kuliangalia kwamba tunatakiwa kucontrol hisia zetu tunapokuwa mikutano inafanyika vyama tofauti tofauti. Sikiliza sera, alafu wewe amua kwamba ni nani unayempa nafasi ili akuongoze katika miaka 5 mingine inayokuja.
Asante. Naam, bado tunaendelea kupata mawazo mazuri zaidi. Kumbe hata chama kimojawapo kinapofanya kampeni, wewe mtu mwingine usivae sare za chama chako kwenye mkutano wa watu wengine, inaleta shida, utaanza kuleta vurugu pale. Tupige makofi. Naam, twende kwa mwingine, twende kwa mwingine. Mpe kaka hapo tumsikilize.
Asante. Swali la msingi umesema vitu gani vinaweza kutokea katika hii michakato ya uchaguzi, kampeni, kipindi hiki cha kampeni.
Kampeni hata kipindi hichi.
Cha kwanza mimi niseme kinaweza, ulimi ni kiungo kidogo sana. Ukitumika vibaya unaweza ukaleta maafa, na ukitumika vizuri unaweza ukaleta furaha ndani ya jamii. Sasa tunaposema unatumika vibaya, manake utaleta chuki, utaleta matusi, utaleta vitu ambavyo hakutakuwa na maelewano katika midahalo yetu mbalimbali katika hizi kampeni. Nini kinaweza kikawa kibaya sasa baada ya haya matumizi? Wakati wa mikusanyiko mbalimbali ya watu, na watu wabaya ndio huingia hapo kutimiliza azma zao za uovu, kama askari alivyosema kwamba kuna mwingine tu, unajua binadamu wanasaikolojia wanasema anabadilika kulingana na mazingira. Hata hapa nikipata mukali na nabadilika na kuwa kichaa kama wa Milembe, huwezi tofautisha. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mikutano mikubwa kama hii, tuepuke mihemko isiyokuwa ya msingi ambayo inaweza ikatupelekea tukapoteza familia zetu, tukapoteza mambo ya uchumi, tukapoteza ndugu zetu kwa sababu ya kutozingatia neno amani au kutumia vizuri ndimi zetu. Maana bila kutumia ndimi vizuri ndizo zinasababisha haya mambo mengine. Kwa hiyo mimi nichangie hapo, lakini la mwisho kama walivyochangia wenzangu, tuepuke sana kunyosheana mikono, kuona kwamba wewe ni wa halali unafaa kuliko mtu mwingine. Sisi tutangaze sera za chama chako, tangaza, wananchi tuna akili, tunaelewa mbivu na mbichi ni zipi tutafanya. Asante sana.
Asante, asante, makofi mengi. Naam, mama pale, kabla ya kwenda kwa viongozi wetu.
Asante sana. Na mimi labda nichangie kwenye hilo swala la msingi kwamba ni mambo gani ambayo yanaweza yakasababisha uvunjifu wa amani hasa katika kipindi hiki cha kampeni. Mimi nadhani kikubwa tumewekewa taratibu, miongozo na sheria katika msimu mzima huu wa uchaguzi, na kwa sasa tupo kwenye mchakato wa kampeni. Kwa hiyo tumepewa miongozo yote na kila mmoja ana wajibu wake. Jeshi la polisi lina wajibu, mwananchi wa kawaida ana wajibu wake, viongozi wa siasa, kila mtu ana wajibu wake. Sasa ikitokea mtu au kundi la watu wasipotimiza wajibu wao kulingana na miongozo, sheria na taratibu zilizowekwa, kwa sababu tunayo sheria ya uchaguzi, kwa hiyo imeweka mambo yote bayana. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kuzingatia zile taratibu ambazo zimewekwa. Hauelewi, uliza. Umeambiwa usifanye siasa za uchochezi, usifanye. Kwa sababu ukifanya siasa za uchochezi au kutoa maneno ya uongo utasababisha ule upande mwingine utakafirika. Sasa hapo ndo utajikuta sasa tunafanya swala la uvunjifu wa amani linatokea na tunajikuta tuna vurugu ambazo zitatuletea matatizo makubwa sana. Nchi yetu tuna sifa nzuri kwa kweli kwamba ni kisiwa cha amani, na kama alivyotoa takwimu afisa kutoka jeshi la polisi kwamba kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika nzima tuko kwenye nafasi nzuri. Lakini mimi mwenyewe ni shahidi, nishakutana na nilikuwa masomoni China, nimekutana na wanafunzi kutoka nchi zingine za Afrika na ukanda mwingine wa Afrika Mashariki. Yaani nilivyojitambulisha natoka Tanzania, walisema mmewezaje kubadilishana uongozi tangu mmepata uhuru mpaka leo? Mnawezaje? Mmewezaje kumaintain ile amani yenu? Mnaweza kubadilishana viongozi yani bila vurugu, bila na nikamwambia ni misingi ambayo tumewekewa tangu tulipopata uhuru mpaka leo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tusivunje hiyo misingi, tuendelee nayo, na viongozi wetu wametusaidia, wameweza kuisimamia mpaka leo.
Hii amani tulionayo ni lulu. Tumekaa na wenzetu wanatueleza kule masuala ya ukabila, wameshindwa kubadilishana uongozi kwa sababu masuala ya ukabila, yani kuna ubaguzi wa hali ya juu. Na amani inapoondoka, yani mambo yote yanavurugika. Kunakuwa hamna ajira, maendeleo hamna. Kwa hiyo sisi tuhakikishe kwamba tunafuata ile misingi ambayo tumejengewa na viongozi wetu tangu uhuru mpaka leo, kuhakikisha tunaitunza amani. Kipindi hiki cha kampeni nacho ni kina changamoto nyingi sana. Pale ambapo hatutatimiza wajibu wetu, tutimize wajibu kwa mujibu wa sheria na taratibu tulizowekewa, tufanye siasa na kampeni za kistaarabu. Asante sana.
Naam, kama ndio kwanza najiunga nasi, hii ni TBC, kipindi hewani Tuvuke. Tunazungumza na wadau mbalimbali, lakini pia tupo na afisa mwandamizi kabisa kutoka jeshi la polisi. Huyu ni kamishna msaidizi mwandamizi ambaye pia ni msemaji wa jeshi la polisi hapa nchini, David Misime. Lakini pia bado tupo na Bwana Elirehema Msuya, katibu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania katika mkoa wa Dodoma. Tanzania ni nchi nzuri na bado ina sifa njema, lakini kubwa zaidi kwamba wakati huu wa mikutano ya kampeni ni kipindi ambacho kisichopungua miezi miwili watu wanajinadi siku baada ya siku, na kinahusisha makundi makubwa ya watu, idadi kubwa ya watu. Sasa tusipokuwa waangalifu, huko ndiko ambako mambo yanaweza yakaharibika kuanzia. Tuje kwa afande kamanda hapo, kwa uzoefu wako umeshiriki chaguzi nyingi na wewe ni afisa mwandamizi wa jeshi la polisi. Miongoni mwa mambo gani ambayo yanapofanyika naanza kuona sasa katika kampeni mambo yanaharibika? Tusaidie.
Asante sana. Kwanza niwapongeze wadau waliotangulia, wamezungumza vizuri sana ni vitu gani vinaweza vikapoteza amani yetu na tukaingia kwenye vurugu au uchaguzi wetu usiwe wa amani na utulivu. Sisi upande wetu wa jeshi la polisi, kwanza nizungumze jambo moja. Sisi jeshi la polisi tuna mawazo chanya kwamba uchaguzi wetu ni wa amani. Na ninaomba kila mmoja anayetusikiliza, anayetuangalia, tujengeane mawazo chanya, tuondokane na mawazo hasi kwamba uchaguzi unaweza ukaleta vurugu. Kwani ulete vurugu? Kwanza kiongozi mkuu wa nchi ameshasema anataka uchaguzi wenye amani, utulivu na usalama. Sasa tufuate hiyo alichosema, na sisi tujiweke katika mawazo hayo chanya kwamba uchaguzi wetu kama utamaduni wetu wa Watanzania, uchaguzi wetu lazima uwe wa amani, utulivu na usalama. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tuondokane na mawazo chanya. Mimi sioni ni kwa nini mtu anazungumza uko mitaani kwamba kunaweza kukatokea vurugu. Tuseme sote uchaguzi wetu tunataka uwe wa amani, usalama na utulivu. Ndio lengo letu. Lakini la pili, ni vitu gani ambavyo vinaweza tukafanya uchaguzi wetu usiwe amani na utulivu na usalama? Ni kutokutimiza wajibu. Amezungumza mdau mmoja hapa, kutokutimiza wajibu. Lakini sisi jeshi la polisi tunasema kila mmoja akitimiza wajibu wake kuanzia kwa mfano ngazi ya familia. Mimi bwana polisi ninapoamka asubuhi ninawaambia familia yangu kitu gani? Kwamba tuko katika mchakato wa uchaguzi. Tunachotakiwa ni kila mmoja kutii sheria bila shuruti.
Shuruti.
Ukienda kwenye kampeni nenda kasikilize. Yale mazuri yachukue, yale ambayo yanaweza kuweka katika vurugu, ukaenda ukapigana na watu, achana nayo, usiyafuate. Kwa hiyo tukiambiana hivi kuanzia ngazi ya familia, tunaweza tukavuka salama salimini. Lakini kwenye serikali za mitaa, kila mmoja atimize wajibu wake. Kwenye zile kamati za ulinzi na usalama wahakikishe kwamba wanajadili zile changamoto ambazo za kiusalama zipo na kuzitafutia utatuzi. Lakini wasichoke kupeana elimu kwamba tunachotaka Watanzania ni uchaguzi wenye amani, ni uchaguzi ambao utaiacha nchi yetu ikiwa moja, ikiwa na usalama, ikiwa na uzalendo wake na utaifa wake ambao watu wengine wanakuja kuiga kwetu. Lakini pia viongozi wetu wa dini kama jeshi la polisi tunavyowashirikisha kuendelea kutoa elimu kwa waumini wao, kwa sababu kwanza wao wana sauti kubwa na wanasikilizwa sana. Wakiendelea kutimiza wajibu wao jinsi wanavyoendelea kutimiza kuhubiri amani kwa watu wao, kwa sababu miongoni mwa waumini wao ni wafuasi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo waendelee kuwaelimisha, kuhakikisha kwamba waambie wasiingize kwenye vurugu. Kwa mfano, wetu wengine wanaweza katoka kwenye mikutano ya kampeni Wanasema kwamba wanafanya maandamano, lakini lengo lao kwenda kwenye ofisi nyingine kwenda kufanya fujo. Vitu kama hivyo wavikemee. Na Watanzania ni kwa nini sisi ni wastaarabu, watu wanakuja kujifunza kwetu. Ni kwa nini mtu uende kwenye mkutano wa kampeni, umeshasikiliza, umemaliza, nenda nyumbani, unapitaje kwenye ofisi ya mtu mwingine unaenda kushambulia mwingine? Watanzania sisi tuna utamaduni wa kubishana, lakini hatufarakani, hatupigani. Sasa hivyo vitu vingine ambavyo tunataka kuvijenga sio sahihi. Lakini pia wanasiasa nao wana wajibu kama walivyosema waliotangulia kwamba wao ni wao wanatakiwa waonyeshe kabisa kwamba tunataka tuwe na uchaguzi wenye amani, utulivu na usalama. Kwa sababu wanavyozungumza pale wajue hawana watu wenye uelewa mmoja. Pale pale kuna wengine wanatumia madawa ya kulevya, kuna wengine wameenda pale kwa ajili ya kusubiri nafasi ya kuiba. Kwa hiyo unavyowapa maneno ambayo ni ya kichochezi ambayo yamekatazwa na sheria, hata kwenye sheria ya uchaguzi na imekataza kutumia lugha kama hizo, kwenye maadili yao ya uchaguzi waliopitisha wameakemea hayo. Sasa ni vizuri wanasiasa wakayaepuka. Wakiyaepuka hayo, hivyo maneno ya uchochezi, maneno ya uzushi, maneno ya kusema wengine na kadhalika, wakiyaepuka yale, na wafuasi nao watafuata mkondo huo huo. Lakini kama wataendelea, kuna ambao wataendelea na kutoa maneno ya uchochezi, ya fitina, ya nini, na wafuasi ambao kutokana na uelewa wao wanaweza akayabeba na akatusababishia vurugu. Lakini kitu kingine ni kwamba matumizi mazuri ya mitandao. Kipindi hiki tukitumia mitandao ya kijamii vibaya, inaweza kutufikisha mahali ambapo hatutafanya uchaguzi wa amani. Kwa hiyo ninachosema sisi ni mtu kulingana na nafasi yake, mwandishi wa habari naye atimize wajibu wake wa kuelimisha umma yale yaliyo ya kweli, ili watu waelewe ukweli ni kitu gani. Wakielewa watajiepusha na yale matendo ambayo yatawaingiza kwenye kuingia kusigana na sheria. Lakini pia tumeona wanatimiza wajibu wao vizuri, waendelee kutimiza wajibu wao. Yani kila mmoja mwenye dhamana ya kutimiza jambo lolote, familia, baba na mama, wewe pale nyumbani hakikisha unatimiza wajibu wako wa kukemea mambo yote yale ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani, unaashiria kutotii sheria za nchi yetu ambazo ndio zinazotuongoza. Katiba yetu inatuongoza, sheria nyingine zinatuongoza ili tuendelee kuwa na amani. Kwa hiyo ninaamini kwamba tukizingatia hayo sote kwa pamoja, na kila mmoja akitii sheria, kila mmoja akaepuka maneno ya uzushi. Lakini pia niongeze hapo kwamba ni kwa bahati mbaya dunia sasa hivi inapita katika kipindi ambacho baadhi ya watu wanapenda kusikia yale yenye vurugu vurugu tu, na ndio yanayoshangilia kuliko yale mazuri.
kuliko mazuri.
Yaani wewe Bwana Shabani unaweza Kisu, unaweza ukazungumza mambo ya kufuata sheria, mambo ya kufuata misingi hata ya dini, mambo ya kufuata uzalendo na utaifa wako, hawakusikiliza ukatanya. Lakini ukianza kuporomosha matusi ndio watu watakushangilia. Sasa ni bahati mbaya dunia tunapita hivyo. Sasa na sisi viongozi wa kisiasa, mtu yoyote mwenye dhamana lazima ajue hilo kwamba dunia inapita katika kipindi gani, ili kuyaepuka hayo, ili wasije katuingiza tukaingia kwenye uchaguzi ambao sio wa amani na utulivu.
Kiongozi wetu wa dini, hebu tuambie nini mambo gani ambayo unadhani yazingatiwe na yaepukwe ili tuweze kuvuka salama, kama jina la kipindi chetu Tuvuke.
Kuvuka salama kunahitaji utayari wanaotaka kuvuka, lakini nani anawavusha? Kinachotuvusha sisi Watanzania ni ile hali ya kukaa pamoja pasipo kujali tofauti zetu. Nyumba inayojengwa unayoona imeisha ina mchanganyiko wa simenti na mchanga. Sisi tunatakiwa tuchanganye uzalendo na upendo. Katika vitabu vyote ambavyo vinasema imani zetu ni kwamba upendo ndio kiunganishi kikubwa. Kwa hiyo kama kwenye tofali tunahitaji simenti, lakini tunahitaji pia tuwe tuna maji. Kwa hiyo upendo ambao unaweza ukawa ndo nguzo yetu sisi katika kuleta amani ndicho kinatakiwa kiwe kitu cha msingi wakati tunavuka. Haya maneno kama walivyokuwa washiriki wengine wamesema kwamba Neno linaweza likaonekana kwamba ni dogo, lakini matokeo yake yanaweza yakawa makubwa baadaye. Kwa hiyo tunavyozungumza hizi dini zetu ndizo ambazo sasa hivi ni wakati wa viongozi wote wa dini ambao wananisikia kwamba sisi tumeamua kuungana kama ilivyo Jumuiya ya Maridhiano pasipo kujali dini zetu, kwa sababu tumejua tunaunganishwa na upendo. Kwa hiyo katika hichi kipindi ambacho tunataka tuvuke, mimi nilikuwa naomba Watanzania wote tuvuke kwa upendo. Ukimpenda jirani yako, ina maana na yeye ana mtoto kama ulionaye wewe. Lakini pia hawa watoto na wazee ambao huwa tukitokea amani kutoweka wanapata tabu wa kwanza, tuwe tunajua wewe na babu yako yuko kule Kilimanjaro, lakini kuna mwingine yuko Lindi. Wewe na mtoto wako ameenda shule, hujui atarudi vipi. Tuunganishe hii amani yetu, tuishike kwa pamoja kwa kupitia upendo. Kwa hiyo ukimpenda jirani yako kama unavyopenda nafsi yako, hutataka mengine yamtokee. Kama ambavyo upendi kwamba mzazi wako asemewe maneno machafu, inakuwaje unafika jukwani unazungumza maneno ambayo hayawezi yakajenga. Leo hii tunaona kabisa hata hapa tulipokaa ni kwa sababu kwamba tuna amani. Kama kungekuwa hamna amani, hata hichi kipindi kisingefanyika. Kwa hiyo viongozi wa dini tunavyoungana, kama tulivyoamua Jumuiya ya Maridhiano kuunganisha Waislamu na Wakristo na wazee wa mila, kuanzia ngazi ya kitongoji, mtaa, wilaya, tunakuja mkoa, tunakuja kanda, tunakuja taifa. Kila mahali tunao watu kumi kumi. Hawa watu kumi kumi wakija wakituambia jamani, tunavyoona tunavyoenda, viongozi wa dini, hili sio sahihi. Ni kwamba ni rahisi pia hata kamanda hapa akapata ripoti kwamba jamani, Jumuiya ya Maridhiano kwa sababu wao ni wamekaa, ni viongozi wa dini, wanasema kuna hali ambayo sio nzuri. Lakini pia nimefurahi kwamba kamanda anasema kwamba wanategemea sisi viongozi wa dini ndio tuwe tunaweza kuwasha ile taa ya matumaini, taa ya upendo, taa ambayo italeta matumaini kwamba kesho na kesho kutwa baada ya uchaguzi tunatakiwa tuje tukae tena pamoja, tushiriki harusi pamoja, tushiriki misiba pamoja, lakini tushiriki na vitu vingine ambavyo vitaweza kujenga nchi yetu kwa umoja na upendo. Kwa hiyo upendo ukiwa applied, amani lazima itapatikana. Kwa mimi niseme kwamba sisi, mimi na wewe, tuungane kuleta amani yetu kwa kudumisha upendo, na hakika tutavuka salama.
Asante, asante, tumpigie makofi kiongozi wetu wa dini. Kuna jambo linaitwa kuvumiliana na kustahamiliana. Hivi vitu vina umuhimu gani? Vina nafasi gani katika kutufanya tuwe wamoja? Kwa ufupi ufupi, kuvumiliana, kustahamiliana. Sema tuvumiliane jamani, mengine mazito ila tuvumiliane.
Yaani tunaingia kwa uchaguzi tuvumiliane, kwa sababu kila mgombea anakuja na maneno yake. Kuna wengine wanakuja na maneno ya kejeli, kama alivyoongea pale kamanda kwamba tunatakiwa tuvumiliane. Sio mimi leo niko upande huu, linatokea jambo mimi nikaingia upande huu, lazima tutafanya issue ni kutoka nje ya uvunjaji wa amani. Kwa hiyo tunatakiwa tuvumiliane. Kama wewe uko huku, huyu uko huku, hawa wanafanya hivi, wewe uko huku, haina haja wewe kupita huku kwenda huku. Kwa hiyo tuvumiliane na maneno mengine ambayo kwamba tunasemeana, tuvumiliane kwamba tunabishana 1 2 3, ifikie stage kwamba tuvumiliane, tuongeeni kwa sera, tuvumiliane.
Sawa sawa.
Sio mwisho wa siku tunafika stage 1 2 3, mwisho wa siku watu tunaanza kukunjana, kushikana mashati. Cha muhimu tuvumiliane.
Asante, asante. Natamani kusikia kutoka kwa mwingine. Kuvumiliana, kustahamiliana, na kuzuia jazba.
Okay.
Kiongozi alisema mdau mmoja, asema jazba ni ngumu, yani unajikuta tu uko mtulivu lakini ghafla umechanganyikiwa.
Yani kweli naitwa Innocent Mushi, ni mkazi wa Dodoma pia. Naam. Tukizungumzia kuhusu kuvumiliana, ni mojawapo kama alivyosema kakaangu pale Ray Kajimbwa kwamba labda kwamba watu wako kwenye mkutano fulani, si ndio? Wana jambo lao. Umeenda pale tayari labda huyu kavaa suti, mimi nimevaa hii. Hii inaashiria kitu kingine, hii inaashiria kitu kingine. Umeona? Kama kweli tayari ni uko tayari kuvumilia lile, nenda ukiwa kama wa kawaida tu kusikiliza yale litakalo kuridhisha ni au litakalo kukera utalivumilia. Naweza nikazungumza hivyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Ama ukishindwa kabisa kutokuwa na uvumilivu usiende.
Ukishindwa kabisa usiende. Au ukienda likikushinda unaondoka.
Asante. Maana kauli nyingine zile unajua watu wanatafuta kura, anaweza akatoka akasema kwa nini huyu kasema hivi? Naam, kuna mwingine? Haraka haraka.
Labda kwa kuongezea tu, nafikiri mimi nimeshashiriki kama chaguzi 4 au 5. Nimezunguka kwenye kampeni, kila mgombea kwa nafasi yangu, inapotokea nafasi ya mgombea kaja, huwa nakwenda. Lakini nimejifunza vitu vingi. Watu uvumilivu ni mdogo sana. Lakini niwape rai, na ninajua jeshi la polisi hawajawahi kutuangusha. Hiyo ni kazi kwenu na tume ya uchaguzi. Sheria ambazo zimewekwa, sheria za uchaguzi, zisimamiwe kama zilivyo. Yule mvunjifu wa amani basi atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na jeshi la polisi mpaka linaingia kwa mwananchi, we mwananchi umejitakia. Ni swala la uvumilivu. Nimesema kwamba mimi kwa mfano, nitolee mfano wa mpira juzi. Tumeenda Dar es Salaam, mtu wa Simba kaja. Kweli watu ameshindwa kuvumilia yale yaliyotokea. Watu wamemchania nguo, wamemtoa. Lakini baadaye muungwana akatokea akamvalisha jezi ya Yanga. Maisha yakaendelea. Uvumilivu. Asante sana.
Sawa sawa. Haya, huku. Hapa mbele, hapa mbele. Vumiliane. Na tunatumia sana jamani, tuvumiliane. Huu wakati joto limepanda kweli, watu wanatafuta kura. Karibu mama.
Asante sana. Ni kweli katika kipindi hiki kuvumiliana ni muhimu, na tunaposema kuvumiliana inabidi uwe na hali ya subira, yaani subira kiasi kwamba uitambue kwamba huyu naye ni nafasi yake, acha auze sera zake, mwache ahubiri ilani ya chama chake, kupeana nafasi. Kama wengine walivyosema, ukiona zinakukera epuka, yaani hapo utakuwa umevumilia. Lakini pia unapoona kwamba mazingira haya mimi siwezi kuvumilia au siwezi kuwa na subra, ni vema usiende au ukajaribu kama unaona kwamba kuna kitu kinakukera, ukahitaji ufafanuzi, kwa sababu unaweza ukakaa kimya, ile jazba ikakupanda ukajikuta uvumilivu unakushinda.
Asante, asante. Tumalize na kaka hapo pamoja na yote lakini hivi kwani kampeni lazima uzungumze mambo ya kukera? Kampeni lazima uzungumze matusi? Wakati unazungumza hilo hilo neno la kuvumiliana. Karibu.
Asante sana Bwana Shaban Kisu. Neno kuvumiliana kwanza ni kukubali, pili ni kusamehe, tatu ni kuonyesha kwamba umeamua kuchukuliana na mwenzako. Ile ndo maana ya kuvumiliana. Hata hapa tu tunavumiliana. Kuna mtu ana pua ndefu, mwingine fupi, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mambo mengi, mwingine amevaa suti lenye allergy kwa mtu, tunavumiliana. Wengine tunaongea mtusamehe, tunachanganya na Kiingereza, tunavumiliana. Hivi vitu vyote vinahitaji kukubali kwanza kwamba neno uvumilivu lifanye kazi. Lakini niseme hii swala la kampeni halina mantiki sana kusema utukane, uvunje uvumilivu. Mimi niseme tu vyombo vya usalama, neno uvumilivu lina mipaka, lina mipaka yake, na ndio maana mpaka wa kwanza tumeweka sheria, taratibu na kanuni za kutuongoza katika kampeni. Sasa kama unatukana, unatupotosha wananchi, ule uvumilivu unalindwa na mpaka wa sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo mimi nadhani hiki kipindi kiwe kizuri sana kwa wanasiasa kutujenga wananchi tuvuke salama, yani tuvuke kwa utulivu, tushangilie, tuje tusherekee vyama pinzani, vyama vilivyopo tawala hivi na hivi, tukae pamoja tushangilie baada ya huu uchaguzi kupita.
Kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Tumevuka maslahi mapana ya taifa. Ngoja niseme ni declare interest yangu, pengine hatukusema. Nilikuwa China na mwenzangu. Amani tulio nayo wa Tanzania inapendwa na inatamaniwa na mataifa yote ulimwenguni. Yote, asiwepo mtu wa kuleta leta za nani. Lakini tumesikiliza kwenye mitandao mingi, mtu anasema haki tadaiwa kwa nguvu. Nguvu ipo kwenye ulimi, sio kwa fujo, sio kwa malungu.
Na nguvu iko kwenye sanduku la kura.
Ipo kwenye sanduku la kura. Ongea vizuri, Sisi tutatema kura zetu kule na wewe utaendelea.
Asante, asante.
Asante.
Makofi mengi. Turudi kwa nani, kamishna msaidizi mwandamizi. Muda wetu umekwenda dakika moja, na kiongozi wetu wa dini kwa dakika moja. Naam, Afande Misime.
Neno uvumilivu, sisi jeshi la polisi kuwe na uvumilivu, watu wasichukue sheria mkononi. Kama kuna kosa limetendeka, waachie mamlaka zinazostahili zichukue hatua yake. Kwa mfano hata hapa tumesikia kwenye vyombo vya habari kwamba kuna pingamizi 557 au sijui 55 kitu kama hicho. Wale wamevumilia wakakata rufaa. Lakini kama tungetumia marungu kama alivyosema hivyo, sasa hivi tungekuta tuko kwenye fujo.
Kila mmoja akasema ninakwenda tume huko kupambana.
Tuache uvumilivu, ni kuacha kuchukua sheria mkononi, lakini pia kusikiliza mwenzako anasema nini. Ukiona kuna jambo jema basi ulifuate, kama hakuna tulifuate. Lakini jeshi la polisi linaendelea kusisitiza kwamba sisi tumejipanga vizuri, askari wetu tumewafundisha darasani sheria za uchaguzi, matamko ya kimataifa yote tumewapa, ukakamavu tumewapa, wasitumie nguvu pale ambapo haihitajiki.
Na mmewambia wasitumie nguvu pengine kupita kiasi mahala hapahitajiki.
Lakini kwa yule ambaye ataendelea kuvunja sheria, sheria zipo, sheria ya uchaguzi ipo, sheria nyingine zipo. Kwa sababu watu wengine wanaweza kujidanganya kwamba tuko kwenye uchaguzi, akavunja sheria nyingine akafikiri labda atachukuliwa. Tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria na jinsi wewe unavyoendelea kutuchokoza, ndivyo hivyo tutakavyofanya. Kwa hiyo tunachoomba sisi ni amani, Tanzania yetu amani.
Asante, asante.
Na kila mtu anavyotamka matamshi ajiulize, matamshi yangu yanawaacha Watanzania wakiwa salama? Wanaiacha Tanzania yetu pendwa inayotamaniwa na watu wengine salama? Tukifanya hivyo tutaenda kwenye uchaguzi vizuri na tutamaliza, tutashangilia baada ya uchaguzi.
Asante, tusikilize kutoka Jumuiya ya Maridhiano Tanzania katika mkoa wa Dodoma. Katibu, dakika moja. Tunatamani tukusikie.
Imani bila matendo imekufa. Tunaamini kwamba amani yetu imeletwa kutokana na ushirikiano wetu. Furaha yoyote huwa inajengwa kwa ushirikiano wa mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo mimi na wewe tuungane, tujenge amani kwa kuleta furaha. Anza kutabasamu na mimi nikitabasamu tutacheka wote, na baada ya uchaguzi kuna maisha.
Asante, asante sana. Jamani, tujipongeze kwa makofi mengi sana. Baada ya uchaguzi kuna maisha, uchaguzi utapita, Tanzania itabaki na itaendelea, lakini uchaguzi sio vita, uchaguzi sio chuki, wala uchaguzi sio kuwagawa wa Tanzania. Mimi ni Shaban Kisu, ni kupeleke kwake Victoria Patrick. Hapana shaka kulikuwa na watu wanafuatilia mazungumzo haya na wao watakuwa na mawili matatu ya kuchangia. Asante na kwaheri.
Asante sana Shabani Kisu hapa sokoni Sabasaba. Nilitatueleza ni kitu gani walichokipata kupitia kile kipindi cha Tuvuke. Karibu kaka, umetazama, umeelewa kitu gani?
Na nimeelewa mjadala ulikuwa unazungumzia amani, ndio nilichoelewa na nikaona kwamba wanazungumzia amani, na maana wanazungumzia amani kwamba tunavukaje katika mjadala wa amani ili kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Kaka, wewe umemwona mtu wa jeshi la polisi, msemaji wa jeshi la polisi, umemuelewa hapo? Umemuelewa vipi?
Nimemuelewa alikuwa anachozungumzia kikubwa kwamba ni amani, ili tuishi vizuri, tufanye kazi vizuri, tuende kwenye uchaguzi vizuri, tuwe na amani. Amani ni kitu bora zaidi, ili kwamba hata kama tukiwepo katika mazingira kama sisi tunaofanya biashara hapa sokoni, kiwa na amani ndo biashara itafanyika vizuri.
Wewe umejifunza nini katika mjadala uliokuwa unaendeshwa na Shabani Kisu?
Nimejifunza kuna kwamba ni amani, na amani ndio inatufanya kuna kwamba tufanye kazi vizuri. Amani inatufanya kuna kwamba tutoke majumbani mpaka kazini, tunafanya amani. Hakuna jambo ambayo jambo zuri mpaka kwenye uchaguzi mkuu. Nataka kwamba amani iwepo. Tarehe 28 tufanye tuchague, tuwe kwa amani.
Lakini sasa hivi tuko katika kipindi cha kampeni, unawaambia nini Watanzania sasa?
Ninawaambia Watanzania wote, Watanzania wenzangu, kwamba tuwe na amani na tuwe na subira kwenye uchaguzi. Askari atakapokuambia kaa labda sentimita fulani, katika ukili ufanye unavyotakiwa serikali.
Sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao wametazama na wameelewa hili. Elimu uliyoipata unakaa nayo ama utaipeleka mahali kuwasaidia vijana wengine?
Nitaipeleka mahali kuwasaidia vijana wengine pamoja na watu wote waliokuwepo. Inabidi nifanye hivyo kwa ajili ya amani kwetu.
Asante mtazamaji, hao ni baadhi ya vijana waliokuwa wakifuatilia majadiliano yaliyokuwa yanaongozwa na Shabani Kisu wakati akizungumza na Watanzania kuhusiana na kipindi hiki cha Tuvuke. Kumbuka tuko katika kipindi cha mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu na sasa hivi ni kipindi cha kampeni. Basi niseme utaendelea kuvipata hivi vipindi kupitia TBC1. Mimi ni Victoria Patrick, asante kwa kuwa nasi, kwa heri hadi wakati mwingine.